Mtoto wa Mudi mimi nilimweleza mwenye kikosi bora katulia ana mbambamba. Angalia anavyorukaruka, mara karukia huku, yupo kama ndege, mara karukia huku, mara karukia huku, mara karukia huku. Na siku zote uchawi ukiingia bahari, kwenye maji unasafishika. Hata wewe mwenyewe ukiwa na matope, ukiingia kuja kuibuka hivi umeshasafishika. Sasa ameenda Zanzibar kule, uchawi wote umeisha kwenye bahari. Sasa unajua ndege anavyorukaruka, wewe usihangaike nao wala kumpopona mawe juu kwa anapopepea. Wewe msubiri anaenda kuingia kiota gani? Akishaingia kwenye kiota, unafika unaokota kiota kizima kile. Sio unaona alivyorukaruka sasa. Kaenda Zanzibar kule. Haya sasa. Sema kuja Benjamin Mkapa. Na mimi nimwambia ukishamaliza kuzurura, karibu kiumeni, karibu kiumeni. Sasa na nyinyi kuanzia sasa hivi msiite dabi tena. Jamani, dabi iteni kwamba ni wiki ya mwananchi.
Mwite nini?
Leo tumefanya wiki ya mwananchi. Unaona kwetu sisi kwenye majukwaa yetu kulikuwa full house. Kwao kule kulikuwa kuna mashabiki sio 50 wale. Kwao wameisusia mechi. Hawa watoto wa Mudi hawa, mimi naweza nikasema katika soka la Tanzania hawa ni wageni jamani. Jamani juzi juzi hapa wakati wanachukua makombe mara 4 mfululizo, sisi tulisusa kuja uwanjani. Muda wote tulikuwa tunakuja full house mpaka tuitembeza bakuli ili mradi tuimarishe uongozi wetu pamoja na wachezaji wa wima. Na kweli Yanga hii unaona sasa hivi imekuja kusimama, tunakula pira winome. Lakini wao tumechukua kombe mara tatu, wanalisusia timu na wanamwachia si Mangungu, na Mangungu mwenyewe ashamtenga maskini wa Mungu. Wanafanya vikao kwenye uchochoro, hataki kumshirikisha. Leo unaona wamekuja mashabiki 50. Kwa sasa waambieni, walisema mechi hii ikiisha wanasema anaanza kutongana makofi. Nchi hii waambieni ina amani na uhuru. Waambieni makofi akapigane bunjo kule.
Sasa yule mzee wa Utopolo ulimuita yule Joseph Wede ni Haaland, Haaland wake umeuona.
Haaland. Sasa we ule mgoli yule rafiki yangu kilo 200 hujauona kaka? Yule ni Haaland mtupu kaka. Alafu unakuja na blockbuster one misery. Bwana Ayubu aichungulia ile akasema nitakuja kugeuza bila kama Manula nitakuja kunitegua mbavu bure. Kwa hiyo niwaambieni michuano hii ya ligi kuu inahitaji mwanaume uliokuwa strong, lakini sio mvulana. Mvulana mtoto wa Mudi. Sisi
Mzee wa Uto, wanasema kigoli chenyewe cha penati hakina cha maana sana.
unasema kigoli chenyewe.
Cha penati hicho.
Sasa waambieni kama penalti haziumi, waambie waende kwa mashujaa kule. Ile michuano ya FA kilichomtoa ni nini? Sio magoli ya maisha ni kombolela butua okwe wenzio. Kwa hiyo magoli ya penalti yanauma. Kama yaumi kilichomtoa kule kwa mashujaa kule ameenda hivyo hivyo kwenye magoli ya kutenga yale. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi tunapozungumza, hizi goli za penalti ndio zimemtoa.
Sema kipindi cha pili wanasema mwapelekea moto.
Sasa hivi ushamkunyuga mtu goli mbili, uendelee kuumiza miguu ya nini? Una pointi 58. Yaani hata zishinde, hata shinde mtoto mechi zake zote hawezi kunifikia mimi. Sasa nicheze niumize miguu wakati na mechi katikati hapo na kama siku tatu siku mbili hivi nina mechi nyingine kwenda kuzoa pointi 3 muhimu. Ya nini? Na kwa jinsi nilivyokuona na luka luka, nikajua huyu hawezi kurudisha goli zote mbili. Nikajua huyu amepata kigoli kimoja hicho hicho. Waende wakajisifia kwamba tumepata kigoli cha futa machozi. Lakini kuja kuchukua pointi moja moja. Na walikuwa wanasema sare, sare ya nini? Sare ya nguo au? Kwa hiyo ambieni watoto wa Mudi wajipange msimu ujao. Na mimi nilikuwa nakuja kujichotea pombe ya ngomani. Na mimi nishachota pombe ya ngomani.
Lakini sasa Mwalimu Abdelhak Benchikha afanye nini? Anaonekana muda wote anawaka, kwa maana yake maagizo yake hayatekelezwi uwanjani.
Toto lile kwanza, matoto hayafundishiki la kwanza kabisa. Matoto yale hayafundishiki hata kidogo. Kwa sababu ukiangalia mechi zote anazocheza mtoto wa Mudi, Chika wakana waelekeza watoto, anafanya hivi kwamba nyie tumieni akili muda wote. Anaambia hivi, tumieni akili. Kwa hiyo sasa mimi namshauri Benchika, unajua bwana yule mchicha anakula mpaka matembele yule. Mimi namshauri jambo moja, ile timu itakuja kumuua kwa kitendo kile ambacho amemsusa kule nani Singida kule, mpaka kavuela kofia mpaka kiwalaza kimetoka hapa kama barabara nani, barabara uwanja ndege. Ile timu itakuja kumuua jamani. Wamemsahau kule, wamekuja kukumbuka hapo stand kwamba wamemsahau kocha wao, wakamrudia. Sasa leo angalia alivyokuwa muda wote anaweweseka, yani unaweza kusema kama ni shabiki. Mambo yale nitakuwa afanye shabiki sio kocha. Angalia pira Gamondi, pira Argentina. Kakunja nne namna hii kula.
Lakini asiyefaa kafaa leo Fred Michael Kouablan kama anapiga Ibrahim Bacca shuu kawaweka.
Ewa. Sasa katuweka lakini nani kachukua na pointi 3 muhimu. Nenda ndani kwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nasikia amelala ndani kwa waamini kama mpira umeisha. Na sisi tunawaambia ishi mpaka ishi lakini imeisha. Kwa hiyo ambia watoto wa Mudi, hilo ni Fred Michael limepata goli la futa machozi. Unajua mtu unaweza ukalia sana we. Alafu napangusa machozi msiba umeshaisha. Kwa hiyo ambieni msiba umeshaisha, tushamdufua, kwa hiyo wajipange msimu ujao. Kwa hiyo msimu huu hatuwezi kukutana nao tena mpaka msimu ujao. Kwa sababu nilikuwa namtaka kwenye Azam Federation wanaita nini nini FA ile. Huko hayumo. Kwa hiyo sasa Naweza nikasema akajipange msimu ujao, maana nitaka nimgaragaze mimi msimu huu kwenye ligi kuu pamoja na FA. FA kanisanda kanikimbia. Kwa hiyo hii ya ligi kuu nimemdufua mnamo tarehe 5 chuma 5, leo nimemdufua chuma 2, nimemwonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo. Nikasema nikimgaragaza chuma 7, jamani nitaacha mahuti huko mimi. Nikaona sio Simba sasa hivi kageuka paka, kwani yule msanii ameimba kabisa sema sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka.
Yaani mfunge Simba chuma 7. Nani wewe kaimba?
Alafu si nani yule mkumbuke yule nani yule?
Ah, bana.
Yule nani wanaita tu nani yule nani yule Alikiba Skaimba. Anasema sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Wewe usikii nyimbo hii?
Ah, sijasikia.
Alafu mimi watoto wa Mudi wanajua kukizi matakwa ya msemaji wao. Msemaji wao majuzi amesemaje ujue? Anasema kuelekea mechi ya tarehe 20 Yanga kama mwenyeji. Jamani, mwenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Ila ukiona roho nyepesi kama mapupu na bandama kaa nyumbani kwako. Mwisho wa siku mijitu mingi imekaa nyumbani kwa sababu wana roho nyepesi kama mapupu na bandama, hawana uvumilivu. Sasa nimeamini ile nguvu moja ndio hiyo hapo. Lazima mwanaume lazima na nguvu tatu, nne. Sasa una nguvu moja, moja kikwapua ndio hiyo hiyo. Nilivyojua toto hili hata kwenye ligi kote nikikosa ubingwa, nimeona lile maana. Angalia kule kuna wanachama wao mmoja alivyocheza na Singida kule. Nani EF kule. Alisema kila goli moja nanunua nguruwe mmoja. Baada akashinda hata migoli 10 kule, abebe nguruwe 10. Kigoli kimoja. Unaona sasa? Kwa hiyo tuambie, nguruwe amekosa, ligi amekosa, FA amekosa. Sasa kilichobaki kwenda kubeba makopo tu.
Sasa Mzee Utopolo, ukitizama ratiba ya Simba bado ana Azam mbele ambaye wewe alikufunga katika dimba la Benjamin Mkapa. Unamwambia nini Simba huyu ambaye ana ratiba ngumu?
Alafu msiseme Azam, rekebisha hapo.
Nani?
Sema mechi iliyobaki wanakwenda kukutana wafanyabiashara, wauza juisi kwa wauza juisi. Mwanaji kwa Azam Kola. Sijui tunaelewana? Mwanaji kwa Azam Kola. Mzunguko wa kwanza mtoto mmoja alikuwa mwenyeji, akauhama uwanja. Akaenda Mwanza kutangaza na juisi kule. Mwisho wa siku zile juisi zikawa zote zina kimo kimoja, milimita 350 350. Sasa kwenye mechi ambayo Azam atakuwa mwenyeji. Azam akiwa mwenyeji. Mtoto wa Mudi kama pombe ya ngomani ambao tunajibulia tu hata wageni. Mimi nasema Azam akijipanga vizuri mtoto anaenda kufa mapema tu. Watoto hawana timu hawa. Kwanza hawana uongozi. Kwanza timu mbovu. Mangungu mpaka sasa hivi mnamuona Mangungu sasa hivi? Mnamuona Mangungu? Wewe wapi Mangungu yupo juzi amefanya kikao cha ukinyemba chochoroni. Wewe umemwona Mangungu mle?
Angalia mechi ile.
Nani kaangalia wapi?
Mungu alikuwepo.
Wewe hajaja, nyinyi msitaki kuongopa nyinyi.
Wameondoka ndani GB 64, nazungumziaje?
Mangungu. Ehe, sasa yule naweza nikasema ukisikia domo limemponza la ponza kichwa ndo yule. Unapohamasisha mashabiki wafanye vurugu. Nchi yetu sisi ishapataga huru toka long time ago. Sasa tunahamasisha uje ufanye vurugu.
Unapiga na Kiingereza leo.
Why? Mimi unajua mimi ndiye rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Jeshi la mtu mmoja, ndio maana napiga Kiingereza. Nchi yetu kwanza nilishawaagiza hata jeshi la polisi. Mkimwona mtu yeyote anahamasisha vurugu katika nchi yetu, nchi yetu ina amani na utulivu jamani. Kwa mkimsikia mtu anahamasisha kuhusu vurugu, jamani kamateni, weka ndani na mpe kesi ya uhujumu uchumi atoke. Tunakwenda kumfunga na kifungo kinaitwa kifungo nini? GB 64 atoke. Nimemwambia kama ana timu mbovu aje organize na sisi. Kwa nini uteseke jamani? Jumba bovu lile jamani. Timu angalia inavyopiga mimi mpira uinome. Angalia watu wanavyopiga block basi one misery. Angalia ile kama ngedaka ile ya sisi kile. Mimi ningemvunja mabandama na mapopo mimi. Hii ndio Yanga. Nani anakuja mwingine nimgaragaze mimi.
Mmeshinda mbili, mnaweza kufanya jambo kumtembelea aliyeko ndani GB kumpa faraja.
Nani yupi kumtembelea nani kwanza?
Mashabiki wa Yanga mtembelee shabiki mwenzenu upande wa pili.
Yupi yule?
GB aliyeko ndani.
Unajua nimesema hivi, hata kwenye andiko linasema usiende kumuona mtu mwenye maovu, yule kayataka mwenyewe. Unajua ule msemo mwana kulitafuta mwana kulipata, unajua msemo kwa yule kashalitafuta mwenyewe, mwambie analimaliza mwenyewe. Nchi hii ina uhuru, kama ukiona timu mbovu yani.